Ambazo ziko kwenye eneo moja peke yake, lakini iko kwenye maeneo mengi. Lakini maana ya pili sio tu upana wa fursa, ni kwamba hata wale ambao tunaweza kushirikiana nao wanaweza pia wakawa wengi. Kwa sisi sio nchi ambayo tuna wawekezaji wengi kutoka nchi moja. 10 bora, nikutajie ni 10 bora za wawekezaji nchi zinazoongoza kwa kuwekeza nchini Tanzania. China namba 1, namba 2 Uingereza, namba 3 Marekani, namba 4 visiwa vya Mauritius, namba 5 India, namba 6 Vietnam, namba 7 Umoja wa Falme za Kiarabu UAE, namba 8 Kenya, namba 9 Australia, namba 10 Misri. Kwa tuna marafiki kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Kwa hiyo hatuna shida na mwekezaji kutoka sehemu yoyote. Watakuja wale ambao wanapenda utalii, mnafahamu mkienda Zanzibar, Wataliano wapo, hatuna shida nao. Kwenye viwanda kuna watu ambao wao wakizalisha mashine ni gharama nafuu zaidi, India, China, Vietnam, hatuna shida nao. Kwenye nishati wapo ambao wako sophisticated zaidi kwenye nishati jadidifu, ikiwemo makampuni kutoka Ulaya, Ufaransa na kwingineko, wapo. Kwenye maembe na maavocado na maua tunao majirani zetu ambao tunashirikiana nao kwa karibu na wenyewe wapo. Kwa hiyo ningependa pia kuwaeleza tu Watanzania kwamba upana huu wa fursa unatuletea ndugu jamaa na marafiki kutoka sehemu mbalimbali, na hakuna nchi moja ambayo inazidi kwa wingi nchi nyinginezo. Lakini furaha yetu sisi si kwa wageni. Furaha yetu sisi ni hii takwimu ambayo tunaiona inaongezeka ya Watanzania. Na ni matarajio yetu kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda, hili jedwali hili linazidi kukua, litazidi kukua, litazidi kukua, ili hizi fursa zote ambazo tumekuwa tunaziona katika uwekezaji na zenyewe ziweze kuwanufaisha zaidi zaidi na Watanzania. Kwa hiyo niwaombe hata wale ambao wanafanya kazi kwenye uwekezaji wa wageni.